Mtambue uwepo wa waandishi wa habari popote mlipo, tunaomba mpungie mikono. Ni waalikwa popote mlipo, tunaomba mpungie mkono. Naomba utambue pia uwepo wa wagombea ambao wako
Jamani, kabla hatujasimama na kufungua, idadi yetu inaonyesha watu wa tuko pamoja, lakini Kidomondo, hongereni wana Kidomondo. Sawa, hongereni kidogo.
Mimi naitwa ALLY ALLY ISSA, mgombea wa nafasi ya udiwani kata ya Fukayosi, na ndiye diwani ambaye nimemaliza muda wangu na nimeomba tena nafasi hii. Kimsingi tangu mwanzo wa kuchukua fomu mpaka leo tumemaliza uchaguzi, nanyi kwa sababu waandishi wa habari mlikuwepo, mimi naamini uchaguzi ulikuwa wa haki na wa huru. Na kampeni tumeendesha kama ni kampeni za kistaarabu, kampeni ni ndani ya ukumbi, na katika siku zote hizo hakuna mahali ambapo niliweza kuzunguka wala kutuhumiwa. Na kama nilivyosema kwenye maelezo yangu ya msingi, nina vipindi viwili kwenye kata hii. Hiki kama nitafanikiwa ni cha tatu. Kwa hiyo sikuwa na sababu yoyote ile ya kufanya lolote. Wananchi hawa wanajua nini ambacho tunashirikiana katika kukitenda kwa kila siku. Kura 8 ndo zilinikataa. Kwa hiyo na imani kwamba wanafukayosi wana imani kubwa na mimi, na nimefurahishwa kusema kweli na matokeo yale, kwa sababu kama unataka kwenda kuwatumikia watu na watu wanakuonesha imani kabla ya wewe unaenda kutumika, una deni. Kimsingi kama chama changu cha Mapinduzi kitaniteua kupeperusha bendera ya CCM kwenye kata hii ya Fukayosi, nitatumika na nitawatumikia wanafukayosi kwa uadilifu mkubwa. Nafikiri kilichowavutia mpaka kunipa kura zote hizi ni tabia na mienendo yangu ya huko nyuma, na waahidi kwamba nitaiendeleza hiyo tena kwa kasi nyingine zaidi ya kuhakikisha kwamba amani Fukayosi na maendeleo yale ambayo tunakusudia yanaendelea kupatikana. Kimsingi pia tuendelee kushukuru tu kwamba Chama cha Mapinduzi kutoka kwa jemedari wetu kule Rais John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa chama chetu, uongozi imara unaosimamiwa na katibu mkuu, lakini na mwenezi wetu taifa, basi naamini CCM itaendelea kushika hizi nafasi kwenye uchaguzi mkuu wa dola.
Jitambulishe na tuambie maoni yako kuhusu uchaguzi uliofanyika.
Sawa, jina langu naitwa Msunye Selemani Manyakala, ni mgombea wa diwani kata ya Fukayosi. Uchaguzi umetendeka wa haki na wa huru, mimi nimeridhika nao sana.
Labda una mpango gani ya kuvunja kambi na kama inatokea, manake jina halijarudi?
Unajua mimi kwanza nimegombea, yani siasa ni, yani ipo katika damu yangu, ina maana ushabiki wa chama nao kwenye moyo wangu. Ina maana kwanza sina dalili ya kuweka kambi aina yoyote, nitaungana na mtoto atakayerudishwa kwa ajili ya kuipeperusha bendera ya chama, mimi nipo naye pamoja.
Ndugu waandishi wa habari, kwanza niwapongeze kwa kufika kwenye kata yetu ya Fukayosi na niwashukuru kwa sababu mmechukua taarifa ambayo na sisi ndio tulikuwa tunatarajia kuitoa. Mimi ninachosema tu kwamba sisi sasa hivi wa Chama cha Mapinduzi tunasubiri kikao cha maamuzi cha halmashauri kuu ya mkoa atuletee mgombea mmoja, na ile mgombea ndio wana CCM tunaungana tunamsaidia ashinde, kwa sababu sasa hivi hao wote watatu, mwenye kura 1, mwenye kura 7, mwenye kura 96, hakuna mtu aliongoza, bali mtu mwenye kura 96 tu ameongoza kwa kura. Kwa hiyo niombe sana wana Fukayosi wafute subira, hakuna mshindi, ili taratibu za chama sifate mkondo wake.